ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia sunanu liman arada qiyama al-layli, sunna ambazo kwamba anatakiwa azifahamu, anatakiwa azijue kwa yule ambaye anayetaka kusimama tahajjudi au qiyamul laili. Wapenzi katika imani, kila mmoja anafahamu ya kwamba tupo katika kumi la mwisho, kumi ambalo watu wanatakiwa wafanye bidii, wafanye juhudi ya kusimama qiyamul laili, ya kusimama tahajjudi kwa ajili ya kumlilia Allah jalla fi'ula, kwa ajili ya kumuomba Allah jalla fi'ula. Sasa katika kusimama qiyamul layl kuna mambo ambayo kwamba ningependa uweze kuyafahamu ili yaweze kukusaidia katika kusimama qiyamul layli, ambayo mambo yenyewe ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awalan, tukianza na jambo la kwanza, an yanwiya inda naumihi qiyama al-layl, yule ambaye kwamba anayetaka kusimama tahajjud, anayetaka kusimama qiyamul layli, yani kisimamo cha usiku, kabla hajalala anatakiwa atie nia kwenye moyo wake ya kwamba usiku ataweza kuamka kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad thabata fil hadith, Hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, man ata firashahu, yule ambaye ataliendea godoro lake au yule ambaye atakiendea kitanda chake kwa ajili ya kulala, wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, na yeye ikawa ametiania katika moyo wake ya kwamba atasimama kisimamo cha usiku, atasimama tahajjud, atasimama qiyamul layl. Faghalabatuhu ainuhu, jicho lake likaweza kumshinda, maana yake usingizi ukawa ni mzito kwake yeye, hata yusbiha, mpaka akaingiliwa na asubuhi, ili hali hakuweza kusimama qiyamul layl. Kutiba lahu ma nawa, ataandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kwamba alichokinuia. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbih, na ule usingizi wake utakuwa ni sadaka kutoka kwa Mola wake mlezi. Hii ndiyo hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye kwamba mwenye kutaka kusimama tahajjud, kwa mwenye kutaka kusimama qiyamul layl, anatakiwa kabla hajalala aweke nia katika moyo wake ya kwamba nitasimama kisimamo cha usiku. Na lau Allah jalla fi ula akaweza kumpa usingizi mzito akashindwa kusimama qiyamul layl, Allah jalla fi ula anamuandikia kutokamana na nia yake aliyoiweka ya kwamba amesimama na kuswali qiyamul layl. Hii ni hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kutuambia tutie nia katika kulala. Wapenzi katika iman, atalaffudhu binniyati bid'ah, kuitamka ile nia ni uzushi. Halikupokewa jambo hili kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mfano ukasema nawaitu qiyama al-layl, ya kwamba nanuia kwa ajili ya kusimama usiku. Hili jambo halikupokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala kwa masahaba zake ridwanullahi alayhim, wala kwa watu waliokuwa wema hawajawahi kulifanya jambo hilo. Kwa sababu gani? Aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu anha bid'a, na kuitamka ile nia kwa ulimi ni bid'a moja kwa moja. Hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ile nia ambayo unatakiwa uiweke, ndugu yangu katika iman, inatakiwa itembee ndani ya moyo wako, sio kuitamka nia kama ile. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1344. Ameisahihisha hadithi hii Sheikh Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5941. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, jambo la pili, an yuqidha ahlahu, mwenye kusimama usiku anatakiwa amuamshe mke wake ili na yeye aweze kusali au aweze kuwaamsha familia yake kwa ajili ya kuitekeleza qiyamul layl. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, man istayqadha min al-layli, yule ambaye atasimama usiku au yule ambaye ataamka usiku, wa aiqadha imra'atahu, na akamuamsha mke wake kwa ajili asali qiyamul layl, fasalla ya rak'ataini, wakasali rakaa mbili mke na mume, kutiba lailata idhin, wanaandikiwa usiku wa siku hiyo, minadh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirat, ni miongoni mwa wale wanaume wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wanawake ambao wanamtaja Allah jalla fi'ula. Ndugu yangu katika iman, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anatufundisha ya kwamba mimi na wewe tusiwe na pupa ya kuitafuta kheri peke yetu, bali tunatakiwa kheri hizi tuwakusudie wake zetu vile vile.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapomwamsha mke wako ukaweza kusali pamoja na mke wako, nyote mnaandikiwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kumtaja Allah jalla fi ula, wenye kumkumbuka Allah jalla fi ula, miongoni mwa wale wanaume na miongoni mwa wale wanawake. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud, utaipata kwa nambari 1451. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6030. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam qal, amesema rahimallahu rajulan, amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamume, qama min al-layli fasalla, amesimama usiku akaweza kusali, wa aiqadha imra'atahu fasallat, na akamuamsha mke wake vile vile akasali. Fa in abat, akikataa mke wake kuinuka kusimama kwa ajili ya kusimama qiyamul layl kwa sababu ya usingizi mzito kwake yeye, nadaha fi wajhiha alma, anatakiwa amrushie katika uso wake maji ili aweze kutokwa na usingizi mwanamke yule aweze kuamka kusali. Rahimallahu mra'atan, vile vile amemrehemu Mwenyezi Mungu mwanamke, qamat min al-layli fasallat, amesimama usiku akaweza kusali, wa aiqadat zawjaha fasalla, na akamuamsha mume wake ili aweze kusali. Fa in aba, akikataa mwanamume yule kwa uzito wa usingizi, nadahat fi wajhihi alma, amrushie katika uso wake maji ili usingizi uweze kumtoka aitekeleze qiyamul layl. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bado hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuonyesha ubora, inatuonyesha fadhila kwa yule mwanamume ambaye atasimama usiku kwa ajili ya qiyamul layl, kisha akaweza kumwamsha mke wake akaweza kusali. Hawa wote wanapata rehma za Allah jalla fi ula, wanapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii imepokewa na An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 1610. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3494. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, taraqahu, alimgongea mlango wa Fatimata binta nabii sallallahu alayhi wasallam laila, na kumgongea binti ambaye ni wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati wa usiku. Faqala, mtume akasema, ala tusalliyani Ali na Fatima, je, hamuamki kusali qiyamul layl? Faqultu, nikasema mimi Ali, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, anfusana biyadillah, nafsi zetu zipo kwenye mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha shaa an yab'athana ba'athana, atakapotaka Allah jalla fi ula kutupa uhai kwa mara nyingine atatupa. Fansarafa hina qulna dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka baada ya sisi kusema maneno yale. Walam yarji ilayya shay'an, na wala hakuregesha maneno yoyote kwangu mimi Ali. Thumma sami'tuhu wa huwa muwalli yadribu fakhidhahu, kisha nikamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa akienda zake akipiga paja lake, wa huwa yaqulu, hali ya kuwa akisema, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na amekuwa huyu mwanadamu ni mwingi wa kuhoji na mwingi wa kujadili. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuonyesha ubora na fadla ya kuamsha jamaa zako kwa ajili ya qiyamul layl. Ukiangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Aliwatakia kheri mkwe wake na binti yake ambaye ni Fatima radhiyallahu anhuma. Ali bin Abi Talib ambaye vile vile ni mume wa Fatima ambaye ni binti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliona mimi naenda kusali qiyamul layl, lakini kuna binti yangu ambaye ni Fatima, kuna mkwe wangu aliyemuoa binti yangu ambaye ni Ali bin Abi Talib, siwezi kuwaacha wazikose fadhila hizi. Akaamua kuwaamsha wawili hawa kwa ajili ya qiyamul layl. Tunaona ubora wa kusali qiyamul layl, na ukiangalia hadithi hizi zimezama zaidi qiyamul layli. Mtu anatakiwa asali nyumbani kwake ili aweze kuwapa nafasi watoto wake pamoja na mke wake kwa ajili ya kusimama qiyamul layl. Lakini vile vile wala haijakatazwa kusimama qiyamul layli ndani ya msikiti. Ikiwa mathalan hauna uwezo wa kusoma Qur'ani vizuri au haukuhifadhi Qur'ani vyema, ukaona ya kwamba nitakaposimama nyuma ya imam bila shaka nitakuwa makini na mwenye amani zaidi kuliko kuswali na familia yangu nyumbani, hadha jaiz, pia inafaa. Lakini ikiwa umehifadhi Qur'an, unaijua Qur'ani vyema, una ilmu kidogo kutokamana na Qur'an, ni bora tena ni afdal uswali pamoja na familia yako ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kuleta baraka ndani ya nyumba yako kama ile. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 1127. Wa an Jabiri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie akisema, inna fil layli la sa'atan, hakika wakati wa usiku kuna jisaa moja, la yuwafiquha rajulun muslim, hawezi kukutana nayo mtu ambaye ni Muislamu, yasalu Allah ta'ala khaira, akamuomba Mwenyezi Mungu kutokamana na usiku huo kheri, min amri dunya wal akhirah, kutokamana na mambo ya dunia na mambo ya akhira, illa a'tahu iyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile alichomuomba. Wadhalika kulla lailatin, na hilo linakuwa ni kila usiku wa duniani. Usiku kulingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuna jisaa moja, Muislamu yoyote ambaye atakumbana na hilo jisaa, ambaye ataipata hiyo saa, akamuomba Allah jalla fi ula, shida zake za dunia aweze kuondolewa, haja zake za akhera ili aweze kuzipata, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa kile ambacho anachokitaka. Huu ni ubora na fadhila kwa yule ambaye mwenye kusimama usiku. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 757. Wayurwa, na vile vile imepokelewa anna al-Hasan ibn Salih, kwamba Hasani mtoto wa Salih, kana yaqumu al-laila, alikuwa akisimama qiyamu al-layl, huwa wa akhuhu wa ummuhu, yeye na kaka yake pamoja na mama yake, athlathan, kila mmoja anachukua thuluthi ya usiku. Kama ni mama anaanza thuluthi ya kwanza, kama ni kaka anafuata anachukua thuluthi ya pili, kama ni kaka mwingine na yeye anafuata ambaye ni Hasan anachukua thuluthi ya tatu, ili mradi ya kwamba nyumba ile kila siku inasimamwa qiyamul layl. Allahu akbar! Yani anaanza mama anaswali thuluthi ya kwanza qiyamul layl, kisha mama amemaliza habari zake analala. Kisha anakuja mwanawe mwingine anasimama thuluthi ya pili ya usiku, baada ya kumaliza na yeye analala. Kisha anakuja mtoto wake watatu anasimama thuluthi ya mwisho ya usiku. Baada ya hapo lazima itakuwa anaiamsha familia yake kwa ajili ya salatul fajri.
Allahu akbar! Ni familia bora iliyoje hii! Watu wanatakiwa wajifananishe na watu waliokuwa wema. Fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falah, hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Kwa hiyo Al-Hasan mtoto wa Saleh alikuwa akisimama qiyamul layl, yeye na kaka yake pamoja na mama yake, athlathan, kila mmoja anachukua thuluthi ya usiku. Falamma matat ummuh, pindi alipokufa mama yake, tanaswafa huwa wa akhuhu llaila, waliekeana nusu nusu yeye na ndugu yake wakati wa usiku kusali. Mmoja akachukua nusu ya kwanza, wa pili akachukua nusu ya pili. Fayaqumu nisfahu, anasimama nusu yake, wayaqumu akhuhu nisfa la akhar, na anasimama ndugu yake nusu ya mwisho wa usiku. Falamma mata akhuhu, pindi alipokufa kaka yake, swara yaqumu llaila kullah, akawa anausimama usiku mzima kwa ajili ya qiyamul layl. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Sairu A'lami Nubala juzuu nambari 4, utakwenda kuyapata maneno haya. Angalia familia za watu wema, watu ambao walikuwa wanaujua ubora wa kusimama qiyamul layl, watu ambao walikuwa wanajua fadhila za kusimama kisimamo cha usiku. Haya ndiyo mambo ya watu wema waliokuwa wayafanya. Mimi na wewe japokuwa hatuwezi, basi kila siku tunatakiwa ili kumi la mwisho angalau tuweze kufanya bidii, tuweze kufanya juhudi, tusimame qiyamul laili pamoja na familia zetu kwa ajili ya kutafuta ubora wa qiyamul laili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.